Bwana, 90 dakika zimetamatika pale visiwani Zanzibar, dabi ya kufa mtu, dabi nzito kweli kweli, lakini hatimaye mwananchi ananichinjia mnyama. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, na hii dabi imefanya tujue nani amesajili na nani alikuwa na zulula kutafuta wachezaji. Kuna wengine walikuwa na zulula, wengine walikuwa wanasajili. Hatimaye Young Africans ameanza mapema na ngao ya jamii. Hakika mitaa yote itamzungumza, mitaa yote kwa sasa itaimba. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli haya. Mitaa utasikia inazungumza namna hii, waambie sisi ndo Yanga.
Ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, oh Jangwani, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, wambie sisi ni Yanga ya Tanzania, wambie sisi ndo Yanga, kiboko yao, wambie sisi ndo Yanga, tunatamba tamba.
Oh, uambie watoto waja, uambie sisi ndo Yanga. Oh, uambie sisi weka dege ndio Yanga. Oh, Afrika weka dege ndio Yanga. Mtoto wa Jangwani. Hatari kweli kweli, hongereni.
Hawaamini, hawaamini, hawaamini kilichotokea, na tuliwaambia kwa usajili huu hamtoki.
Hongereni. Ndio. Du.
Waweza kutuchezea sisi, wamezalilika sasa hivi, wanajuta hata kuja Zanzibar.
Mambo mazito haya. Hawana pa kushika.
Hey, mama yangu we.
Kila kitu akishiki Msimbazi.
Hey.
Bana, Msimbazi pa moto.
Ay, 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 ay.
Mmewaonea kwa wachezaji wao, mmewaonea uwanjani.
Oh.
Bwana, nyinyi mna roho mbaya Kadege.
Wamepigwa kipigo cha mbwa mwizi.
Inaitwa mama mkanye mwanao, sio mbwa mwizi.
Ukome mazoea mazoea, usijaribu tena, na mpaka kwenye ligi wanaweza kujitoa hawa.
Sitaki kabisa. Bana hatari.
Hey.
Bana sawa, niko naye hapa Kadege Master Shiba Bomashine, lakini tutakuwa naye hapa Dominic Salamba, bila kusahau Steven Mapunda.
Eh. Mm.
Ungana nasi tusako kwa bako. Mimi naitwa Muuza Mabati, nambari 1 nchini Tanzania.
Eh. Mm.
Na unaweza pia ukapata mabati mazuri kutokea kwetu. Tuna mabati aina nyingi, ziko za chenga chenga, mfano wa kigae, migongo midogo na mipana, zote zinapatikana kwa gharama nafuu mno.
Eh.
Tunakupatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania.
Mm.
Bati zetu hazipauki na wala zishiki kutu.
Tanzania. Mm.
Fika kiwandani sasa tukupatie kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu kweli kweli. Mambo ni mazito haya.
Mm.
Unaweza kunipigia simu moja kwa moja ili nikuletee bati popote pale kwa gharama zetu.
Hey, hey. Tanzania.
Unanipata uzuri eh?
Na kupata vizuri.
Namba yangu ya simu 0782 055 044.
0782 055 044.
Ukipiga hiyo namba na Cisco unahitaji bati, nitakupokelea mwenyewe, lakini hii ni kwa ajili ya biashara tu.
Eh.
Kama unataka kutangaza biashara yako kupitia vipindi vyangu au unataka biashara ya mabati, hapo mambo yatakuwa vizuri kweli kweli.
Mm. Mm. Mm.
Mambo ni mazito Kadege Chauya.
Hatari kubwa sana.
Bwana, mmewaumiza, mmemaliza shughuli.
Na hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakijua sisi ndio tunachokitaka.
Bwana, nini hasa ambacho kimewapa ushindi leo Kadege Chauya?
Yanga imesajili vizuri na tuliwaambia kwa timu hii ya kuleta kina Shalulile, kina mwalimu mwenyewe amekuja huku, nyinyi hamwezi kutoka.
Okay.
Yeye mshambuliaji mnamtegemea Dumbia, Dumbia anaweza kumfunga nani? Kwa hiyo ndio kichwa kuta hiki.
Okay.
Wamezalilika leo.
Hatari.
Na wana bahati, wana bahati. Hizi ndogo mimi nimekwambia.
Ala. Zote hizi ndogo.
Kwa usajili wa Yanga huu, kwa Yanga hii ya kila bingwa. Huu nakwambia hizi ndogo alizopigwa leo washukuru. Mimi nakwambia mama yangu mzazi tena.
Bana.
Bwana Yanga hatari. Wewe umeona mpira ulivyokuwa unatembea kwa kasi.
Hatari.
Umeona ulivyokuwa unawashambulia.
Bwana yule Manqoba hatari.
Hatari.
Yule kocha wenu Manqoba hatari yule.
Wanashambulia kama nyuki.
Bwana hatari.
Mchaka mchaka.
Hatari Kadege. Bwana Yanga Afrika hii ndio Yanga Afrika unaifungaje?
Hey. Bwana we.
Inafungwaje?
Yanga Afrika
Inafungwaje?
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 Timu ya Tanzania inafungwaje?
Bwana Kadege, nani kwako leo amekukosha kweli kweli? Ni kocha Manqoba Ngwiti ama ni nani ambaye amekukosha kwenye ushindi wa leo?
Mimi kwa haraka haraka kwa kweli mwalimu kanifurahisha sana.
Yes.
Kwa sababu mwalimu alipoingia na mfumo wake wa kushambulia moja kwa moja na ndo matokeo haya.
Okay.
Na mimi nilijua mwalimu huyu mradi kwenye mechi ya kwanza ile mechi ya kirafiki iliyochezwa uwanja wa Uhuru akapanga kikosi cha ajabu ajabu kuficha makucha.
Ndio. Yes.
Leo ndo kaamua sasa kwamba Yanga ndo hii, mfumo wetu ndo huu wa kushambulia muda wote, ndio matokeo haya. Sasa hivi kilio sasa hivi. Mangungu mbaya, sijui nani mbaya, sijui timu imekuaje, mwalimu kaondokaje, na mwingine bana anayekuja ndo balaa tena.
Kwa hiyo vilio vitakuwa endelea kuendelea tu.
Hatari Bwana Kadege, mpaka sasa umeshaona timu yako ni bora kama bado kuna mapungufu baada ya kumnyuka mtani, yani timu yako una imani nayo ama tusubiri kwanza kuona ligi itakavyoanza, lakini bado haujaona timu kuwa bora.
Ai, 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 ai. Sisi lengo letu kuwanyong'onyesha. Yaani kama tuliwapiga hizi, nataka hapo siku nyingine tuje tuwapige zaidi ya hizi. Kwa hiyo bado tunaendelea kunyofoa kule, si hatuendi mbali. Wachezaji wapo kwa mkopo, sisi tunanyofoa tu kule.
Bado.
Bado.
Hamjamaliza.
Nimekubali tujamaliza.
Bado.
Bado.
Jana ulinibia siri. Uliniambia Libasse. Nataka mnyofoe.
Yule anaondoka huyo. Hivi leo mechi imekwisha. Wameshakufa. Basi Libasse naye anaondoka.
Hatari Kadege.
Yaani usiku wa leo Libasse anawasili Jangwani.
Msifanye hivyo Kadege. Chonde chonde Kadege.
Mimi nachokwambia.
Chonde chonde Kadege. Msiwe namna hivyo. Hii nayo
Yaani mpaka waite maji mma.
Kadege.
Ndio lengo letu.
Zungumzeni na viongozi wenu, msifanye namna hii Kadege.
Wewe engineer na hatari.
Chonde chonde Kadege.
GSM kakasirika.
Kadege.
Eh bwana we.
Hatari nyie.
Sasa hivi wanashindwa hata kuvuka, waelewi waende Pemba waende wapi. Kipigo alichopata.
Hatari.
Wao wanacheza na Yanga.
Ndio.
Yanga ikiwa anataka jambo lake. Tukasema hawa tunawazalisha, ndio hii unaona hivi.
Okay.
Kwa hiyo hatutania tena. Nakwambia hivi, acha leo kwenye ligi ndo kabisa hawatii timu uwanjani hawa.
Unadhani shida hasa ni nini kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka mnaionea kiasi hichi? Kwa sababu kwa sasa inaonekana ndani ya miaka 6 hii mmetawala mpira kweli kweli, lakini mpinzani wenu na yeye mmemuweka kwenye mfuko Kadege Chauya.
Wao walisumbua sana miaka 4 iliyopita ile.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunapata shida, wanatamba watu hapa mjini na maneno ya kebei na kufuru na kila kitu. Sasa tulipoamua sasa, GSM ilipoamua sasa kuichukua Yanga, engineer kuja pale, kuja kuleta mabadiliko haya, ndio hayo naona vilio hivi. Nasema hivi ndio naona vilio. Kwa sababu Yanga imebadilika, Yanga inafanya usajili sio kwa mambo mengi, yani usajili unauona kabisa wacheza mpira, watu wa mpira wanakuja Yanga. Na ndio maana tukimwona mchezaji mzuri Simba tunamleta aje Yanga.
Kama mlivyomwona Suleiman Mwalimu. Na kama pia mnamuona Libasse.
Striker hatari kabisa. Agea. Naye ndani. Kwa mzuri atakapokuwa Simba wowote nimekuhakikishia atakuja Yanga mali yetu.
Ni mali yenu. Mali yenu.
Kwa sababu 90% tunajua siri zao. Wachezaji wako Simba wote wapo kwa mkopo. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuzoa au kukusanya.
Okay.
Kuwaleta kwenye timu bora kabisa Yanga Afrika. Na ndio maana leo wamekufa hizi goli unazoziona hizi.
Kadege, wewe ni mtaalamu pia, umecheza mpira kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia ni mdau mkubwa wa soka, sio shabiki oya oya kama tunavyojua.
Sana.
Nataka pia nifahamu kutokea kwako kiufundi Young Africans unaona imeimarika wapi na unaona nini hasa kuelekea kwenye msimu mpya wa mwaka 2026 2027 baada ya kuanza vyema na mtani wenu kwa kumtandika kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea.
Unajua Yanga nyuma ilikuwa vizuri. Mabeki walikuwa vizuri. Katikati ilikuwa vizuri. Mbele kwenye umaliziaji ilikuwa kuna tatizo. Ndio tatizo kaja kulimaliza huyu mwalimu.
Okay.
Na ndio maana matokeo yao umeyaona haya. Matokeo yamekuja kutokana na timu mbele inakuwa na kasi, inashambulia kwa nguvu.
Okay.
Kwa ushirikiano. Na ndio maana unaona wamepigwa kipigo hiki.
Hatari.
Nakwambia hao wakizoeana. Huyu kocha kikanao ndani ya miezi miwili mitatu.
Ndio.
Mechi inayokuja Simba na Yanga, aibu msende uwanjani mashabiki wa Simba.
Unasema?
Mamangu mzazi, aibu msende mashabiki wa Simba uwanjani.
Msiende uwanjani.
Nakwambia msije uwanjani, itakuwa ndo yani ndo kuzalilika, sio hizi iliyopigwa leo.
Unafikiri Simba baada ya matokeo haya haiendi kujipanga.
Zaidi ya hizi. Hawawezi. Kwanza Bwana, hivyo mnacheza na Yanga.
Kwa nini wasiweze? Pesa iko benki Kadege.
Nyinyi mnacheza na Yanga.
Usisahaulishe pesa iko benki. Inaweza kufanya chochote kishatoka benki.
Kwanza umeona uongo wao.
Pesa iko benki.
Hela iko benki, hela iko wazao, hela iko mfuko wa shati, wao hela iko benki.
Inaweza muda
Ndio maana wamepigwa leo hawa. Kwa sababu wao GSM hela kaeka mfuko wa shati. Kaeka zingine mpaka kilabuni, ukienda Yanga hapo unazikuta tu hela zimejazwa kwenye maboksi. Kwamba wachezaji waje pale. Wao hela wameweka benki. Na ndio maana kipigo hichi ninachokwambia. Nimekwambia hivi, Simba itafungwa mfululizo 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 mpaka wenyewe washangae wajue dunia mbaya hii. Hichi kipigo cha leo ni kidogo ninachokwambia mimi.
Lakini huu moto tutauona kimataifa Kadege Chauya.
Mama yangu, na ndio lengo letu. Ndio lengo letu.
Okay.
Ndio lengo letu. Kwamba sisi tunakwenda kubato kwenye ligi ya mabingwa na wapinzani wetu wakubwa ni Mamelodi Sundowns. Sio Simba au sio nani hawa, sisi tutakuwa tunapiga tunavyojitakia. Si umeona leo nusu uwanja? Si umeona Yanga wanatakata tu.
Hatari.
Yaani wao mpira wanashindwa hata kupiga pasi 5. Muda wote mpira wanao Yanga tu. Ndio kwa goli hizi unazoziona.
Kadege walimiliki mpira bwana, acha
Ya. Alikuwa na super si basi agae.
Acha bwana maneno yako bwana.
Hapa ni mchezaji wetu anayekuja tena Jangwani na wewe.
Haya bwana, mimi naitwa Cisco, bado niko naye hapa Kadege Chauya, ukipenda niite muuza mabati namba moja maarufu kwa sasa nchini Tanzania. Kwa nini nimekuwa maarufu? Ni kwa sababu nauza bati original zenye warranty miaka 10 mpaka 15, hazina changamoto wala shida yoyote, hazipauki wala hazishiki kutu. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapatiwa pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi mpaka 15. Unanunua wewe bati, anakuja kutamba nazo kijana wako. Mimi sina la ziada. Unaweza pia kunipigia 0782 055 044. Hii ni namba yangu, na unapopiga ni kwa ajili ya biashara tu ya mabati au ni kwa ajili ya kutangaza biashara yako kupitia vipindi vyangu. Lakini vinginevyo ukiniuliza maswala ya nani anakwenda wapi, fuatilia vipindi, nitakukatia simu nione sina adabu kwa sababu kila kitu kinakuwa kwenye mstari wake. Hii ni namba ya biashara, ukinipigia nitakupokelea Cisco, tufanye biashara. 0782 055 044. Kadege Chauya, bwana, mimi sina la ziada.
Mimi nashukuru
Nashukuru pia kwa kuwepo Hakika umefurahia
kwa matokeo haya. Tumefurahi sana, na sio mimi tu, nchi nzima.
Ala.
Na ndio maana naongeza kitu, Yanga ikishinda watu watafurahi nchi nzima.
Yanga ikishinda unataka kusema Tanzania inafurahi.
Tanzania nzima inakuwa moto moto. Sasa hata wewe Loliondo kwa watu ruka ruka mchaka mchaka tu.
Wanaenjoy.
Eh bwana we.
Hatari kweli kweli.
Yanga hatari jamani.
Bwana sawa, mimi sina la ziada, nataka nijue tu hali ya ndugu yangu Yusuf Katalambula. Nafikiri kama yuko salama ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwaheri.